Anna Henga amesema hayo leo jijini Dar es Salaam wakati akizungumza na waandishi wa habari baada ya kifo cha mmoja wa watuhumiwa wa makosa ya ugaidi Saidi Mohamed Ulatule kilichotokea hivi karibuni akiwa mahabusu katika gereza la Segerea na hatimaye Ukonga tangu mwaka 2016, ikiwa ni miaka 7 sasa mpaka umauti ulipomfika.
Sio kwamba sisi tunatetea uwepo wa ugaidi. Ugaidi ni kosa pia katika haki za binadamu. Ni kosa na ni jinai mbaya sana kwenye international crimes. Kwa hiyo ni kosa kubwa sana ugaidi. Kwa hakuna mtu anayetetea ugaidi, lakini ugaidi usitumike kama kigezo cha kuvunja haki za baadhi ya watu. Kwamba kuvunja haki za baadhi ya makundi ya watu, kuvunja haki za baadhi za haki za watu za wanafamilia fulani. Ya, kwa hiyo haki itendeke. Kwa hiyo hata kama kweli walikuwa wanatuhumiwa kwa hilo kosa, mbona hawajafikishwa kwenye hatua ya kusikilizwa mahakamani?
Amesema tatizo ni kubwa la watu kukaa muda mrefu kwenye mahabusu na kesi zao kuchelewa kwa kuchukua muda mrefu, na hivyo kueleza mpango wao wa kumuona waziri husika na ikiwezekana watafika mpaka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili kufikisha kilio chao.
Kwanza wa kwenda kiutawala administratively, tutamuona waziri mhusika, ikiwezekana tutaenda hata kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhusu hili swala. Kwa hiyo kuna ngazi tutakwenda mpaka tutahakikisha kwamba hawa watu wameachiwa huru au wamesikilizwa ili haki iweze kutendeka.
Nao wakazi wa jiji la Dar es Salaam wamezungumzia kitendo hicho cha watu kukaa muda mrefu mahabusu na kesi zao kuchelewa na kuiomba serikali kushughulikia swala hilo ambalo wamesema limekuwa na changamoto kubwa kwa wananchi wanaotuhumiwa kufanya makosa mbalimbali kwenye jamii.
Nimeshuhudia mara nyingi unakuta mtu anakaa mahabusu kwa muda mrefu pasipo hukumu kutolewa, na wakati hukumu inakuja kutolewa unakuta adhabu anayotakiwa kutumikia amekaa zaidi ya hiyo adhabu.
Mtu amekaa mwaka mzima mahabusu, akaja akahukumiwa pia mwaka mmoja. Kwa nini ule mwaka aliokaa mahabusu usiwe ndo sana hukumu yake ambayo anahukumiwa?
Hii ina maana kwamba haki yake imekiukwa. Angesikilizwa tangu pale mwanzo, angepewa kile kifungo cha muda mfupi na akatumikia muda mfupi, ikawa amemaliza adhabu yake.
Kutoka katika ofisi hizi za Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu jijini Dar es Salaam, mimi ni David Gumbo, EATV.